Asante Mwokozi.
Mwambie Bwana ni nani kama wewe?
Asante Yesu.
Haleluya.
Asante Yesu. Asante Yesu. Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Karibu makamu mkurugenzi. Karibu. Niombe ofisi huko watu kae mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Niombe watu wote tulioko nje tuingie ndani. Niombe tukomboe wakati. Bwana asifiwe. Tukomboe wakati. Tunaye baba yetu askofu kwa ajili ya ratiba yetu nzuri. Tunajisikia furaha kutembelewa na ofisi yetu ya jimbo. Amen. Hayo makofi naona hayatoshi, sijui mnanitia moyo mimi. Mnaweza mkawa mnanipigia makofi mimi kwa kunitia moyo au lakini hamuipigie ofisi yetu ya askofu hayo makofi. Hebu tuongeze makofi na vigelegele. Amen. Niombe kiongozi mmoja wa tarafa niletee watu. Sio vizuri baba askofu asimame alafu wakati huo watu wako nje, sio nidhamu. Unajua kiprotocol. Bwana asifiwe. Hawezi kusimama mkuu alafu watu wanazurura nje. Nikupe taarifa, rais angelikuwa amefika hapa tungebidi tufunge milango hiyo. Nikupe kanuni ya itifaki. Yeye ndio wa mwisho. Sasa tuzingatie wapendo, watu wa nje wasizidi ufahamu. Kiona baba askofu anakuja, unawahi, unakimbia. Unajua siku hizi nidhamu imepungua. Unaweza ukatembea unataka tumpige kikumbo. Unawahi, sema amina. Haleluya. Ili watu wakitoka kule nje wakitukuta hapa wanajua tuna mambo matu kiroho tumeimarika, kifahamu tumeimarika na mengine yote. Ukisema ni CGM, ni CGM kweli kweli. Amina. Sema amen. Lakini sasa kama tutakwenda kigoigoi, nazungumza bado wewe unatembea kabisa. Ina maana wewe unisikii. Kuna wamama hapa. Bwana asifiwe. CGM moto. Ehe. Ndio.
Kushinda shetani kwa jina la Yesu.
CGM moto. Ehe.
Tumekataa mambo ya aibu yaliyosirika kwa jina la Yesu. Amen.
Nina wasiwasi wanaozungumza ni wale hapa waliokataa mambo ya aibu, ni watu walioko hapa kule nyuma. Bwana mambo ya aibu hajayakataa. Nafikiri kabisa. Hebu tuwasikize watu wa kule nyuma. CGM. Ehe.
Mambo ya aibu yaliyosirika kwa jina la Yesu.
Naona bahati ameamua watetee. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Basi niombe wakati huu sasa ukiwa umesimama, ni wakati mzuri ninapokwenda kumleta baba yetu askofu ofisi yetu ya jimbo letu la Misungwi kwa ajili ya kipindi. Kwa hiyo sina mengi kwa sababu anasimama kama mwalimu. Niombe nimlete baba, niombe unisaidie kiongozi ulete mahitaji ya baba wakati baba anakuja. Baba karibu sana. Nataka vigelegele na makofi na shangwe. Waviombe jamani. Tumpokee basi kwa vigelegele. Haleluya. Baba karibu sana, karibu baba.
Haleluya. Haleluya. Bwana abariki sana, awape neema mlivyo, muendelee mpaka mmalize safari. Kabla mjakaa, nishukuru uongozi wa jimbo, mkurugenzi, makamu mkurugenzi, katibu na mtunza hazina. Mungu abariki sana. Kufanya kambi sio kitu kidogo. Kambi kwanza kuna watu wanakaa. Hata Mungu wakati anamfanya binadamu hakutokeza tu, alikaa kwanza akazungumza, tufanyeje jambo hili, na lilipoonekana ni zuri ndio ikaleta matokeo. Wanadamu tupo leo, si ndio?
Kwa Mungu abariki sana. Niwashukuru wachungaji kuweko hapa. Mungu abariki wachungaji na watie nguvu na moyo mkuu, kwa sababu ni kazi. Na uzuri sasa sisi tunafarijika tuli wazee, tunapoona wachungaji ni vijana, tunaiona kazi iko bado mbele. Wakiwa wachungaji ni wazee, unaanza kuhesabu miaka 5 hii kazi itakuwa imekufa. Maana na wenyewe watakuwa wameisha, si ndio?
Kabisa.
Lakini kama vijana wanatokea watawapokea wazee. Ni hivyo hivyo. Na humu kuna wachungaji humu, kuna wainjilisti humu, kuna idara mbalimbali humu. Wapendwa, niseme hivi, kazi ni ya kupokezana. Kazi ni ya kijiti. Sawa? Na mtu asife moyo, asivunjike moyo, wala usikate tamaa. Wakati wako ukifika utapokea kijiti, na hata ukikataa utalazimishwa upokee. Sasa vumilia. Basi Mungu abariki sana. Niombe tukae sasa wote. Wapiga vyombo, fundi, Mungu abariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Niliyoko mbele yako naitwa Mikaeli. Nani? Zegu. Zegu. Z E G kwa lugha G U U. Zegu. Mimi ni katibu wa jimbo. Nimesimama hapa kwa niaba ya askofu. Kwa hiyo anaposimama mtu kwa niaba anakuwa amesimama muhusika. Na usije ukasema askofu mbona sijamuona? Sasa nimekujulisheni hilo na usiwe na hofu. Bwana asifiwe. Una kalamu? Una Biblia? Hebu nyosha mkono wenye Biblia. Nyoshani zile Biblia. Sio mkono ule ule. Nyosha kabisa Biblia. Na sio na Biblia, shusha wenye Biblia, bila sio na Biblia, nyosha mkono wewe. Aha. Tumefeli. Tumefanyaje? Tumefeli. Hatuwezi kupata maarifa yaliyo kamili kama sisi wenyewe hatuwezi kusoma, tukitegemea kuambiwa. Na tukiandika sio rahisi kuchukua daftari lako. Lakini Biblia